Ebana, klabu ya Yanga imesitisha sherehe za harusi ikimsomba hadi bwana harusi. Hapa namzungumzia Stephane Aziz Ki baada ya kurudi uwanjani na kisha kuizamisha Singida Black Stars kwa mabao 2-1 jioni ya hii leo. Shukrani ikienda kwa Clement Mzize na Prince Dube waliotupia kila mmoja bao moja kwenye uwanja wa KMC Complex. Yanga ilipata ushindi huo katika mchezo ulioshuhudia Stephane Aziz Ki aliyetoka kumuoa Hamisa Mobetto jana akishuka uwanjani na kuisaidia kutengenezwa kwa bao la pili lililowekwa wavuni na Dube kwa kichwa akimalizia kona fupi ya Max Nzengeli. Kona hiyo iliyotokana na crossing ndefu ya bwana harusi, hapa namzungumzia Stephane Aziz Ki, iliyomfikia Maxi na kutolewa na beki wa Singida Black Stars. Hilo linakuwa bao la 9 kwa Dube katika msimu huu, na kwa Mzize aliyefunga bao la kwanza dakika ya 14 linakuwa ni bao la 10, na wawili hao wanafukuzana katika orodha ya wafungaji mabao katika ligi hii katika msimu huu. Matokeo hayo yamezidi kuwafanya Yanga wajikite kileleni ikifikisha pointi 52 kutokana na michezo 20, huku ikifunga mabao 50 na kufungwa mabao 9 hadi sasa, ikiwa mbele ya watani wao wa jadi. Hapa nawazungumzia klabu ya Simba Sports wenye mchezo mmoja miwili mkononi na kumiliki pointi 47. Simba itashuka uwanjani Jumatano ya Februari 19 kwa Vaa Namungo mkoani Lindi, siku ambayo pia ni sherehe ya kupongezwa kwa bwana harusi Stephane Aziz Ki akimoa Hamisa Mobetto. Pengine maoni yako ni yapi? Unaweza kutuandikia hapo kwenye upande wa comments. Mimi naitwa Deus Von Bismarck.